Kwa hiyo kwa siku ya leo tuzungumzie Microsoft Excel, another program, another software that used in school. Kwa hiyo tuanze. Cha kwanza kabisa hapa na wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu nimeshawawekea namba, kuna jina, kuna hisabati, somo, kuna Kiswahili, kuna English, kuna sayansi, kuna maarifa ya jamii, kuna jumla ya alama, wastani, nafasi. Yani wastani kama average, ndio hiyo average, ndio wastani. Kuna nafasi imekuwa ngapi, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Kuna hali. Hali hapa tunazungumzia amepass au amefail. Kwa hiyo nitaanza. Kuna Hamisi, kuna Juma, haya ni majina ya wanafunzi wangu wako 15, shule yangu ndio hiyo. Kwa hiyo nitaanza kutafuta jumla. Natafutaje jumla ya alama sasa? Jumla ya alama ya haya masomo yote, kwamba Hamisi, Juma Hamisi, alama za hesabu, Kiswahili, English mpaka hapa jumla yake ni ngapi? Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza tunaanza. Unaangalia Microsoft Excel ilivyo. Kuna home, kwenye menu ya home. Click hapa hivi kwenye jumla hapa. Hapa. Ukishaweka hicho kiboksi, nenda kwenye auto sum upande wa kulia and click sum. Kisha click sum itaja highlight kutokea hisabati mpaka kwenye maarifa ya jamii ambayo ni C6. C6 inamaanisha ni C6, inamaanisha ni C6 mpaka hapa, kuanzia hapo mpaka H ngapi? G6, G6 mpaka hapa. Haina ile haja ya kuanza kusumbuka kuandika andika, unabonyeza enter. Ukishabonyeza enter utaona marks zitaenda hapo. Kwa hiyo kama ni hapa unaweka hii cursor hapa hivi moja kwa moja mpaka hapa. Hatuwezi tafuta mmoja baada ya mwingine, tayari marks zao hizi hapo, jumla yao. Kwa hiyo tunamwekea awe katikati hizo marks. Tunakuja kutafuta wastani. Wastani na penyewe wastani tunaanzaje? Wastani tunafanya kitu kimoja. Cha kwanza kabisa hiyo ni wastani. Kama ni wastani, unatafuta wastani, unaweka hapa kiboksi. Angalia sasa kati ya Juma mpaka hapa mwisho tunatafuta wastani wao wote hao, kwa sababu jumla ya alama ndio hizi. Tunatafuta wastani. Wastani tunakuja hapa hivi kwenye wastani, unabonyeza humu, unakuja auto huku average. Sasa mimi sitaki ianzie mpaka hapa. Kumbuka mimi nataka ianzie kutoka hapa mpaka hapa. Hapa hivi sipahitaji, hapa hamna. Kwa hiyo nitarudi hapa, nitapiki hapa, itajiandika 6. Nita highlight hichi kiboksi mpaka kwenye maarifa ya jamii hapa. Itakuwa ni hii na hii hapa average, alafu nitagonga enter. Itakuja 68 point. Kwa hiyo hichi kidude kitakuja hapa hichi. Nitashusha chini mpaka hapa. Alafu nitakuja nitaziweka katikati. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni ya wastani. Nafasi sasa tunafanyaje? Hapo kwenye sasa kwenye nafasi hapo. Nafasi tunaandika tu hizi namba kama kawaida. Hizi 1, andika hapa 2. Baada ya kuandika hizi namba sasa, hizi namba ziselect, zilete mpaka hapa, zitajipanga hivyo. Baada ya hapo sasa, baada ya kisha ya hapo utatengeneza sasa, utaselect kuanzia hapa mpaka kwenye wastani, mpaka kwenye wastani mpaka hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa tutaselect zote kwa ujumla. Kwa hiyo tutaanza hapa hapa mpaka kwenye wastani, kwenye wastani hapo. Baada ya hapo tutaingia hichi kidude kiko hapa, kuna kimeandikwa sort and filter. Tutakichagua hiki sort and filter. Tutachagua kitu kinaitwa ni custom sort. Tutaweka custom sort.
Custom sort, una sort by, unaanza hapa sort by, kuna namba, kuna jina, kuna hisabati, kuna Kiswahili, kuna English, kuna sayansi, kuna majina, kuna nini. Kwa hiyo tutasort by wastani, kwa sababu mimi iko kwenye wastani wangu uko kwenye ngapi? Kwenye I. Kwa hiyo nitasort hii hapo. Je, ni value, utaangalia hapo ni cell value, color, font color au condition. Tunaandika value. Smallest hapana, nitakuwa labda nianze mkubwa mpaka wa mwisho, taweka largest to smallest, yani anze wa kwanza mpaka wa mwisho, au ianze wa kwanza hadi wa mwisho, lakini taweka hiyo, utapiga okay. Baada ya hapo utakuwa umeshaona tayari. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye huku ni wa nne, hizi namba zitatusaidia. Ambaye mtu wa nne huku, hii namba ya nne ambaye jina lake ni Samata Ali, hii hapa ndo mtu wa kwanza, ndo ana wastani wa 79, 79. Alafu mtu wa sita huko ambaye ni Mdagara Maronja, huyu mtu wa sita huyu ndo huku mtu wa pili. Kwa hiyo hapo mpaka hapo utakuwa tayari. Tunakuja kutafuta hali. Hali sasa tunaangalia, je, huyu mtu ni wangapi? Hali tunakuja sasa kwenye formula zetu hapa. Hapa kwenye formula hapa. Hapa kwenye formula. Hapa kwenye formula utapick haka. Hii fx summation, hii nini? Sum of fx hii utaibonyeza, utaangalia ni if, sisi tunataka if. Tunabonyeza hicho kidude. Ukishabonyeza kidude tutaandika if, kwa sababu if tunaangalia ni if ngapi? If labda wastani, tunahitaji hichi kidude, itaandika i6, utakliki hii i6. If hii hapo i6 ni mkubwa, utaweka ni mkubwa, ni mkubwa kwa 40, labda kwa ngapi? Kwa 45. Basi if is true iniletea hapa false. Kama ni true iniandikie ni nini? Iniandikie ni pasi. Kama ni nanili iniandikie, kama ni ndogo kuliko 45 hizo max iniandikie failed. Kwa nitaandika failed, taweka. Baada ya hapo tabonyeza okay. Tayari hii hapa ni pass. Kwa hiyo baada ya hapo tashusha kuanzia hapa hivi mpaka hapa. Basi hao wote ni pass. Kwa sababu gani? Wote wameanzia 60 kutokana mimi nilivyoingiza, wote wameanzia, mimi nimeingiza kuanzia awe kuanzia mkubwa kuanzia 45. Kwa hiyo wote wamepasi. Je, ikitokea wako na nini, lazima na yenyewe ingekuambia kwamba hawa ni fail au ni pass. Hapo tayari. Kwa hiyo hapo wote hao wamepasi wote. Kwa hiyo nikisema kwamba kuanzia labda 65 nitaanza, nitarudia. Labda nitafanya control Z kuanza tena. Control hii hapa. Nitabonyeza hapa if, nitakuja hapo if. Okay. Nitaanza hapa if, nitabonyeza hii wastani if, hii hapo ni mkubwa kwa 65. Basi hii ilete pass, hii hapa ilete fail, alafu nitakliki okay. Hiyo tayari ni pass. Baada ya hapo nitashusha kansa yangu mpaka hapa. Kwa hiyo kuanzia hizi hapa zote hizi hapa zimefeli. Kwa kuanzia huyu mtu huyu amefeli, nani jina lake ndio yeye hapo, Mwana Marundi Shija, hapo wote wamefeli. Kwa hiyo wengine wamefaulu. Hii hapo ndo Excel inaitwa Microsoft Excel, iko ndani ya Microsoft Office. Hiyo ni jinsi gani ya kupanga matokeo ya mwanafunzi, majina yako unayo, masomo unayo, unataka wa jumla ya alama zao walizopata. Je, unahitaji wastani? Je, Je, unahitaji nafasi? Kwa hiyo ndo kitu cha muhimu cha kuangalia. Baada ya hapo hamna issue tena nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya official_Pierra Peter ili kuweza kupata video mbalimbali. Na video nyingi zipo YouTube nimeziupload za graphics design zinazohusu Microsoft Excel, zinazohusu mambo ya information technology kama IT. Kwa hiyo naomba uweze kusubscribe na kuview at the end nitakapokuwa naweka video new notification unaipata. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaishia hapo. Siku nyingine tutakuja tusome jinsi ya kutenganisha haya majina. Ni video itakayofuata. Asanteni sana.